Baba Levo anampakulia minyama Bien kutoka nchini Kenya kufuatia sakata ambalo limetokea hivi karibuni, swala la Willy Pozee ama Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Baba Levo ameiposti picha hiyo hapo ya Bien, na Bien ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi na wasanii wa Tanzania kazi nyingi sana. Sasa hivi kuna kazi ambayo ina trend, Bien amefanya na Marioo, lakini nikikuhesabia hapa kazi ambazo Bien amefanya na wasanii wa Tanzania ni nyingi sana. Sasa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha hii hapo ya Bien, ameandika natamani wa Kenya waijue hii siri. Huyu akamtagi Bien ndiye msanii anayeweza kuivusha Kenya kwenye anga la muziki. Jana nimeongea sana na Diamond kuhusu namna ya kuunganisha mziki wa East Africa kwa Kenya wa kwenda naye ni huyu Bien aisee, anajua sana na ana nidhamu ya hali ya juu. Afu akaeka emoji hapo za kushukuru. Sasa kwa upande wake, hayo ni maoni yake, anasema kwamba Bien ni msanii ambaye anaweza akafanya mambo makubwa endapo watashirikiana na Diamond, so kupeleka mziki wa East Africa mbali zaidi. Naona comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau wameandika Kenya ni Bien. Mtu mwingine ameandika huyo ndo ataleta Grammy, he is little talented. Mtu mwingine ameandika we uongeagi hata Mbosso, kila siku ni Mondi tu. Mtu mwingine akaandika mwamba anajua sana, afu akaika fire. Mtu mwingine akaandika huyu Bien pamoja na Khaligraph Jones. Huyu anaongezea pamoja na Khaligraph ni moja kati ya wasanii ambao wanaonekana kuwa na nidhamu. Mtu mwingine ameandika Watanzania ukitaka beef nao lazima usiwike tena kwao, yani wako radhi kumpandisha msanii mwingine we uzimie. Subiri Bien atakavyovuma sasa hivi, mimi nipo hapa. Mtu mwingine ameandika we kila siku unaongea mambo ya Diamond tu. Mtu mwingine ameandika honestly, akamtagi Bien anajua then ana nidhamu ya hali ya juu sana. Mtu mwingine ameandika Wakenya hawajui kutofautisha kati ya show na maandamano, wakiona watu wengi wamekusanyika wanaanza vurugu. Hapa akaeka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika extra pressure aliimba jamani, nampenda Bien. Mtu mwingine ameandika kwa hiyo Kenya mmeenda kutafuta vipaji au ni vipi? Mtu mwingine ameandika ukiachana na Bien Kenya hakuna hata artist wa kumfikia hata Matutu Nyabange, sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika huyu anajua mno kuliko hata Diamond mwenyewe. So huo hapo ni mjadala ambao Baba Levo ameuanzisha kupitia ukurasa wa Instagram akimpa mashavu ya wazi kabisa Bien. Nini maoni yako kufuatia hili hapo? Je, ni kweli Bien ndo msanii ambaye ana kipaji nchini Kenya na ana nidhamu? Dondosha comment hapo chini.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mna